Because at the end of the day yule mama mboga anatarajia akilipa shilingi 20 kuingia sokoni, hiyo shilingi 20 isije ikaingia kwa mfuko ya mkubwa, iende katika ile kikapu inaitwa County Revenue Fund na irudi ili iimarishe conditions, iimarishe situation katika ile soko. Kwa hivyo nimeona wananchi wamefurahi sana kwamba tunauliza hayo maswali.
Wakati unayazungumzia maswala ya matumizi ya fedha, wewe ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya uhasibu wa fedha za kaunti. Yanajiri wakati ambapo seneti inaendelea kupush counties kupata pesa zaidi, lakini wengi wa wananchi wana maswali kuhusiana na matumizi ya fedha zenyewe. Wakati unawauliza magavana maswali, wengi wanakosa majibu kuhusiana na miradi ambayo wametumikia kwa zile pesa, na wengi wanahisi ufisadi umegatuliwa tu.
Kuna tabia mbaya ambazo zilitoka Nairobi zikakuja kwa gatuzi. Tuseme ukweli, sababu ukiangalia zile ripoti ambazo tulikuwa tukiangazia leo, kuna masuala ambayo yameibuka na unapata kwamba wale viongozi wa kaunti hawezi kutoa majibu ambayo ya satisfactory.
Yes.
Na kuna maneno, kuna masuala fulani tumeuliza EACC wafanye uchunguzi na wakipata kama kuna makosa ambayo imefanyika wafikishe wale waliofanya makosa mbele ya mahakama.
Umezungumzia EACC ukinijibu pamoja na hilo, na wakati walifika mbele ya kamati yako yalikuwepo masuala ya kwamba hawana nguvu zaidi kuweza kuwafunga wale ambao wanachunguza, na ni kitu ambacho mnapania kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba pesa ambazo zinagatuliwa zinasaidia.
Wiki 2 ama wiki 3 hapa mbele tutamwita ODPP, yule prosecutor, ili tumuulize mbona EACC wakifanya uchunguzi alafu wasilishe files kwa ODPP, nyinyi hamziharakishi vile Wakenya wangependa ziharakishwe. Unakumbuka Jumatatu ama mwezi mmoja uliopita, EACC walifika mbele ya kamati yangu na wakatupatia orodha ya kesi ambazo walifanya uchunguzi na wakaona ni kama kuna makosa ilifanyika. Walifikisha zile file ama zile documents kwa prosecutor. Prosecutor alikataa kuyafikisha mbele ya mahakama. Kwa hivyo EACC wana jukumu kubwa na jukumu muhimu kabisa, sababu wao ndio wanaweza kufanya uchunguzi. Sisi kama bunge ni kufanya mapendekezo na kumuuliza EACC ama DCI wafanye uchunguzi. Ni uchunguzi ama ile file ya EACC ndio inaweza tumika na DPP ili wahalifu wafikishwe.